Cha kubariki, akamwambia wewe utabariki. Na wakati huo huo Mungu akawabariki Israeli, akawaambia kwamba atakaye walani nitamlani na atakaye wabariki nitambariki, ninyi ni wabarikiwa. Mtu mmoja akatumia kipawa chake cha ya kwamba akilani kitu kinafanyika kweli, akapewa fedha, akaenda kulani watu ambao walibarikiwa na Mungu. Wajua kile kilichofanyika, aligeuzwa kinywa chake, badala ya kutamka laana akatamka baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi tamka laana ipate mtu ambaye ni ubarikiwa wa Mungu. Baraka ikitua katika maishani mwako, mtu mmoja ajaribu kuigusa, itambeba, itamtupa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupatie mfano wa mnyama mmoja. Wajua nguruwe? Nguruwe akishadunga ule mshale pa, yeye huwa anaenda nao ule mshale. Sasa wakati anaenda nao si ni kukufa tu, akidunga mshale si ni kukufa. Basi akutane na mtu huko njiani, atapita na yeye, atampita na yeye huko huko. Ama ule nyati amedungwa mshale hapa, nyati ile kama ng'ombe, adungwe mshale, akienda akitetemaa hivi, amedungwa mshale, akienda akutane na mtu, ataenda na wewe mpaka atakutengeneza vizuri huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo wakati neema ya Mungu, baraka ya Mungu imeweza kutua katika maishani mwako. Yeyote atakayejaribu kukugusa tu ataenda tu, ataenda tu, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kweli na ni amina katika maishani mwa watu wake. Iwapo katika ugonjwa anasema kwa kupiga kwake tumepona, tumepona kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Kila kitu katika maishani mwa mwanadamu kimeandikwa kwenye neno la Mungu ama kipo katika neno la Mungu, kwa sababu maandiko yanasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 105 inasema kwamba hatua za miguu yetu, neno la Mungu ni hatua za miguu yetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni hatua ya miguu ya mwanadamu anavyoenenda, neno la Mungu ndilo lamtangulia. Kwa hivyo haina haja kufikia mahali useme kwamba mimi nafikia mahali kwa mateso. Nimesema nitagusia tu sehemu ambazo zipo katika mwanadamu na neno la Mungu, alafu zingine Roho wa Mungu anakusaidia unapata ufunuo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini umepata ufunuo zaidi ya hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni kweli na ni amina ya kwamba kwa kila hatua ambayo mwanadamu anafikia kunalo neno linasema. Ikifika wakati mtu ni tasa, neno la Mungu linasema hakuna tasa. Alisema kazaeni, aliagiza kazaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Na alipofika wakati wa kuumba mwanadamu akiwa peke yake, alimuumba na mamlaka, katawale wanyama wa msituni na samaki wa baharini na kila kitambacho juu ya nini ya nchi, mkatawale. Mwanadamu alipewa mamlaka ya kutawala, hata wanyama wenyewe walipewa majina na mwanadamu. Leo hii unaweza ukafurushwa mbio na fisi ukakimbia na ulilipatia jina wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sipo kweli? Nikikushtua si walianza, maana nina vitisho fisi, lakini ndio muoga wa kwanza kabisa. Na wao wanyama wote alipewa majina na mtu, maana mwanadamu ndiye ambaye alipewa mamlaka ya kutawala vyote. Lakini leo kwa nini tunapata shida? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata shida kwa sababu gani? Kwa sababu kunaye ambaye aliona yale ambayo mwanadamu amepewa akaweze kuyatawala. Kuna yale mazuri ambayo yalionekana kitambo kule, hasa yule ambaye aliyaona akaja kama mpinzani ya kwamba nami nitahakikisha hawatayapata haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii ukishajua kwamba kila kitu kipo katika neno la Mungu, njoo katika hatua nyingine, jiulize kwa nini sasa nayapata haya? Ndipo utaona kwamba ulimwengu kuna shetani, usidanganywe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo utajua kuna shetani, kuna mchawi ambaye ni wafuasi wa shetani na wengine wako ambao ndio wanasababisha mpaka uko vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hao waliapa na wakaweka muhuri, maana Mungu aliapa na akatia muhuri pa ya kwamba shetani hatawaingia mbinguni, na akamfunga akamtupa, na siku zake zinapofika atamfungua atawale dunia kwa miaka 1000. Sasa wakati huo itakuwa neema imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo itakuwa neema imeondolewa, hautakuwa unaona watumishi tukihubiri tena. Utakuja siku moja unione nipate mbio hivi, ukifika hapo ushapotezwa kitambo. Utatafuta neema utaikosa. Utatafuta usikie mtu anaombea watu pale, utamkosa. Utakayempata labda alikuwa anaombea watu akiwa bado na dhambi zake, huyo utampata. Maana wakati huo neema ikiondolewa, Ni mguu ujiponye mwenyewe, damu yako ujiokoe mwenyewe, maana hapo shetani ataachiliwa umuone live. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ataonekana live, atawale nchi kwa miaka 1000. Sasa ni mtu akane. Maandiko yanasema kutakuwa hakuna kuuza wala kununua. Una pesa zako uko nazo na uwezi nunua, ni mpaka uwe uko na chapa ndio uweze kuuziwa kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunapofikia hatua ya kuelewa ya kwamba kila kitu kimenenwa katika neno la Mungu, ndipo tunakuja hatua hii ya kwamba kwa nini tunapata shida? Kwa sababu shetani yupo, na kama shetani yupo, maandiko yanasemaje? Tutafute Mungu sasa, kwa sababu kama ni ulimwengu huu, shetani ni baba wa dunia hii, hii dunia hii, shetani ndio baba wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ndio baba wa dunia hii, anahakikisha ahadi za Mungu ambazo nizimfikie mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, ataziwekea vizuizi, na si eti ataanza leo. Alianza zamani za manabii. Kuna watu waliomba zamani wakitarajia muujiza utendeke, wanajipata anga zimefungwa. Wakizama zaidi kumtafuta Mungu, wanaambiwa ufalme wa Ajemi ndio ambao umezuia baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kwamba ulimwengu wa giza unafanya kazi upo, na ndio ambao umezuia mambo mengi katika maishani mwa watu. Lakini kama Mkristo, beba neno la Mungu kichwa ya kwamba kila hatua ambayo uko nayo kuna neno linasema, na kama linasema neno la Mungu, je, nifanyeje? Tukija upande wa kuomba sasa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ushajua ya kwamba ni kwa nini napata shida? Ni kwa sababu kuna ulimwengu wa giza unafanya kazi. Baada ya ushajua kwamba ulimwengu wa giza unafanya kazi, rudi tena kwenye neno la Mungu linasemaje? Ombeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena kule kuomba limesisitiza hilo neno, ombeni bila kukoma, kesheni mkiomba. Haya maneno ambayo yalisisitizwa kwa Biblia sikufichi, yana sababu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona neno limesisitizwa kwa Biblia, ujue si rahisi. Ombeni bila kukoma, kesheni mkiomba, alafu tafuteni kwa bidii. Mpaka Yesu akaweza kutia mkazo akasema kwamba kulikuwa na kadhi ambaye alikuwa ni dhalimu, hajali Mungu wala hajali wanadamu, na alikuwa anadaiwa na mama mmoja. Yule mama akamwendeendea mara nyingi. Yule kadhi akasema, ijapo simjali mwanadamu na Mungu, lakini kwa sababu ya mtu huyu ambaye ananiendeendea kila mara nitampa. Yesu Kristo akasema, na ndivyo itakavyokuwa chini ya mbingu hii, watu wawili watakapokusanyika kwa ajili ya jambo moja tu, Baba wa mbinguni atawatendea mara moja. Alitumia hilo neno hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitumia neno mara moja. Kuna siku moja nikawa namshauri mama mmoja ambaye alikuwa nikimshauri na maombi, nikamwambia, kamuuliza, baba yuenda kanisani? Akasema eh. Nikamwambia wewe wenda mwenda kanisani pamoja nyote? Akasema yeye anaenda kanisa lingine kule Gosheni, na yeye mama anaenda kanisa lake lingine. Nikamuuliza kuna siku huwa mnashika